Hello, Mama Boniface.
Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi.
Eh.
Kuna huyu kijana wako anaitwa Boniface Mokaya.
Eh.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema eti angependa kuongea na wewe.
Eh?
Anasema angependa kuongea na wewe kwa sababu eti ni kama umpendi mke wake.
Sipendi mke wake.
Hivyo na ametuambia ni kama amekuwa akileta wake alafu unawafukuza.
Nafukuza wake wake.
Hivyo na amekuwa. Hivyo na amekuwa kitu, hivyo na ametua. Jambo na niko na Bwana Ghost. Sasa eti ulikosana na mke wako lini?
Gidi, ni uchungu.
Ni uchungu.
Ni uchungu, uchungu na ni aibu. Mimi nilienda na mke wangu kwa dada yetu huko Amagoro. Tulienda chama. Na Gidi, kweli ni aibu. Bibi yangu hakuweza kuniheshimu. Kuna hii ngoma inaitwa NASA.
NASA.
Hii ngoma ya NASA kweli imenasa. Na imeharibu kweli nyumba mingi.
Hiyo ni ngoma gani hiyo ya NASA? Hii gani? Kwa sababu ziko mingi.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari. Kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uache tukuleko matunda ya watoto.
Sasa mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
We
hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala. John, unaipata kweli?
Na kupata, natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza. Mbwebe, wewe pia ni shabiki wa timu kubwa, timu ya Arsenal.
Sana karibu iko karibu kuniua.
Haya.
Naipenda sana vile napenda watoto yangu, imagine. Hiyo ni timu kubwa sana lakini vile kana sasa saa hii. Naona hata Champions League tutapita nayo.
Tunatesa.
Tunabeba. Sasa mimi nataka kusema hivi. Niko Nairobi hapa Majengo. Imagine nilikula omena jana ngindi. Hii tumbo na pia tu vitu tunakimbizana ndani hivi, kwani zinaweza kuwa zimefufuka kweli?
Hello.
Unanisikia?
Ulitaka aje?
Mimi nimekuwa bado nakupenda, alafu that's why nimekupeleka kwa Radio Jambo, nataka turudiane.
Mimi si nilikukataza.
Kwa nini sasa? Unajua mimi bado nakupenda.
Mimi nilikukataza. Sikutaki.
Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini?
Wewe mwenyewe ulikuwa unasumbua.
Nilikuwa nasumbua aje?
Hiyo ndio maana nilikuacha.
Kwani umepata mwingine?
Hata sijaoa.
Na mbona unaniambia hivyo?
Eh?
Mbona unaniambia hivyo?
Wewe mwenyewe ulinipea hasira.
Yes, Anthony, niambie.
Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Si ni sawa tu, uliamua si hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Wacha nikuambie wewe ni mwanaume.
Na kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No.
Yeah.
No, it's not.
Nikate simu na ishe hivyo.
No. No.
Cause hiyo si kusaidiana.
No.
Hello.
Hey, Dismas.
Yes.
Habari gani?
Si mbaya.
Kuna mrembo mlikosana na yeye last year.
Eh?
Anasema anakutamani sana, anataka kurudi.
Nani huyo?
Anaitwa Joanna.
Joan.
Joan Angila, unamjua?
Namjua tena vizuri.
Yuko hapa anataka kurudi. Joan.
Yes.
Ongea na Dismas.
Hello.
Hello.
Mambo. Habari ya kuamka. Hello.
Hello.
Unanisikia?
Ulitaka aje?
Mimi nimekuwa bado nakupenda, alafu that's why nimekupeleka kwa radio Jambo, nataka turudiane.
Mimi si nilikukataza.
Bibi yake mkubwa akapendana na mtu mwingine anaitwa Kibeti. Bibi ya pili huyo akileta chakula anapiga gorogoro moja, anakula mchana mpaka usiku. James akakasirika akasema ati bibi gani nakula kama majini.
Hello.
Halo, habari gani Judy?
Nzuri sana.
Ni Gidi na Ghost eh?
Eh.
Na bona una sound na raha, ukae ni kama mtu amekosana na bwanake jamani. Miaka ngapi? Miaka mitatu.
From 2017.
2017.
Eh.
Huyo si ashapata mtu jamani.
Aha.
Huh?
Akipata ni sawa.
Kama akipata ni sawa.
Ndio, sasa mimi nataka kufahamu kama amepata, akipata ni sawa, sipopata pia itaendelea mbele.
Pia ni hivyo. Hey, Adhiambo, Adhiambo, Adhiambo. Na unajua umesema kwa Kisumu.
Eh, hapo Kisumu.
Kisumu miaka 3 hapo Kisumu. Wewe unajua Kisumu kweli?
Sasa sijui kama mimi sasa sijui kubahatisha tu.
Unataka kubatisha tu. Kwa hivyo bado unampenda.
Wacha nikwambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brata yangu. Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikwambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikwambie mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na pipi? Unasikia hizo vitu anaongea za nini mbaya mbaya.
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae. Kwani alikuwa ananitolea smile, smile ni ya nini? Alikuwa ananitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Nikutoa ni mtu anatolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaanza nikaangalia chini, ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huyu bibi yangu.
Unajua mimi nataka uwape useme kama hautairudia tena na hizo mipango zako za kando.
Okay, kwa hivyo bwana Vincent eh?
Yeah.
Mke wako amesema uwape kwamba umeachana na mipango ya kando.
Yes.
Kwa hivyo inua mikono juu.
Yote mbili na moja sitashika simu.
Yeah, moja tu, inua mkono moja. Moja ishike simu. Umeinua?
Nimeinua.
Haya, na useme majina yako yote mpaka ya ukoo, sawa?
Wacha kucheka. Lazima wape ndugu yangu bana. Haya, umeinua mikono juu. Vincent, wacha mchezo bwana. Mkono inachoka juu ya hewa. Haya, sema mimi.
Mimi
Ehe.
Vincent Kigunzu.
Vincent Kigunzu. Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
Salama kabisa.
Ulikuwa umezima simu?
Ah, sikusema ni network, nilikuwa nimeenda huko chini.
Sasa nani, Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh?
Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh, Bado.
Anataka kurudi. Yuko hapa kwa line Sharon.
Yeah.
Ongea na mzee.
Hello.
Eh.
Mambo?
Mambo.
Poa.
Eh. Niambie.
Mimi nakupigia simu kwa radio Jambo, nani amekuja?
Sasa si nilikuwa nimekuambia ukuje ama?
Sasa nimejaribu kukupigia simu siki.
Sasa si nilikupigia jana simu hukuchukua. Mbona?
Kwa sababu time inaenda, mwambie vile unataka Sharon tafadhali. Anasema amekauka kabisa. Kula mali yako vizuri.
Haya.
Haya. Kwa hivyo unarudi nyumbani na utamtosheleza mke wako kimapenzi eh?
Hiyo haina shida.
Haina shida hata kidogo eh?
Gidi.
Yes, Chelagat, unataka kusema nini?
Na kama vile alimaliza wiki 2, mbona hata kukuta hii weekend tu ndio akitoa tu hakunitosheleza vizuri. Angekuta hii weekend ndio nijua ananipenda.
Haya, hebu mwambie akuje weekend basi.
Tafuta weekend.
Labda tukipata pesa nitakuja.
Sasa ukipata utakuja.
Na kama pesa itakuwa nitakuja.
Okay.
Kama ukikuta nyumbani siwezi nikauliza hiyo kitu, wewe ndio unafaa kuuliza.
Haya, haina shida.
Okay, kwa hivyo wewe Chelagat unasema kwamba mzee anafaa kuuliza eh?
Eh, mzee ndio anafaa kuuliza.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee wako tafadhali. Haya, Christopher.
Ndio.
Umeulizwa unatakaje? Ongea na Vayo.
Violet.
Ni nini?
Niaje mama?
Mama ni mama yako, nimekuvaa. Usinifinye.
Unajua unasikiza kwa nini? Unasikia Kenya mzima.
Na kama anasikiza hata una aibu kunipeleka radio Jambo. Niliiba nini yako?
Mimi napigia bibi mama ya watoto yangu. Unasikia?
Mama ya watoto wako, kwani mzee kangu anaweza kukusaidia?
Sio, sasa wewe ndio mimi najua uko na watoto yangu na unajua hii boma
Wewe ndio wachukua kama unataka. Saa hii hawa ni wagonjwa, unajua penye wako.
Ulikuwa umenipigia
Hautanifinya wewe.
Ulikuwa umenipigia simu ukaniambia
Kwenda huko, umekosa kazi ya kufanya wewe.
Sawa basi.
We David, mbona uongei?
Hello.
Hello David.
Hello.
Usijali, najaribu kuongea na David. Tulia kidogo nani?
Maria.
Maria kidogo tu, usikate simu eh. David. Unajua David simu yake iko on na ongei.
Mbona azungumzi?
Sijui amepotea wapi. David. David siongee. Sasa kesi imepamba moto, David amenyamaza.
Amekuwa bubu.
Umekuwa bubu David.
Hello.
David Matandi, mbona uongei?
Naongea.
Umesikia vile bibi yako amesema? Haya, muongeleshe basi.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo kijoke je oradwara kwa patanisho reci ni.
Ukumbuki ni madharau gani ulinionyesha mi? Ukaniambia nisiwahi piga namba yako tena. Ni delete namba zako kwa simu yangu. Leo ndo umekumbuka kunitafuta.
Hapana, niliongelea kwa hasira juu niko na stress by the way.
Eh?
Nahitaji unisamee then tuone venye itakuwa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ndani huyo anacheka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Moses.
Hello, Moses.
Hello Bwana Kiti, yes.
Unacheka?
Hapana, nashangaa mbona ananiongelesha.
Ashakata simu hata.
Oh, amekata.
Hauna habari.
Nitakuja.
Okay.
Sasa ukikuta nyumbani siwezi nikauliza hiyo kitu, wewe ndio unafaa kuuliza.
Haya, haina shida.
Okay, kwa hivyo wewe Chelagat unasema kwamba mzee anafaa kuuliza eh?
Eh, mzee ndiye anafaa kuuliza.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee wako tafadhali.
Yeye ndiye aanze tu aseme.
Oh, ungependa yambe. Bwana Ken, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali. Matamu.
Mimi nampenda. Kusema kweli nampenda.
Wewe unapendwa. Nimefurahi.
Yaani umefurahi unaambiwa kwamba unapendwa?
Hata leo imekuwa siku ya kwanza akiniambia ananipenda. Hajawahi niambia tangu nileta ananipenda.
Ai ai ai, Chelagat oye, pole.